Kitu kingine tujiulize, upo hapa unafanya nini? Anza kwa watu wako, hata wale wa chini wale. Yaani unafanya nini? Kwa nini upo hapa? Yaani mfanyakazi wa kawaida. Hapa kila mtu atakuja na jibu lake. Sasa utofauti wa majibu, athari yake ndio kule tunakoona katika huduma zetu za watu tunapo hapa. Kwa hakikisha una watu ambao watakusaidia, mtafanya kazi ili ijulikane, bwana, tupo hapa ardhi kuwapa watu haki zao kwa mujibu wa sheria. Iwe kila mtu ukimuuliza aseme kwa nini yupo hapa, ukampa nafasi tatu au mistari mitatu, basi katika majibu mojawapo liwe hilo. Na swala jingine ni usiri wa ofisi au wa kazi tunazozifanya. Sasa kuna mambo mengi sana, kuna mambo ya kurushiana document huko, haki za watu. Inatokea labda mtu ana kesi hapa, wewe unatoka ndo unaenda kumpa ushahidi, au wewe unakuwa una laptop yako unatoa taarifa za kuhusu wizara. Ndugu zangu, mambo yamebadilika. Kwa hiyo siku ikitokea Suleiman akiagizwa akuchukulia hatua, usije ukasema hujaambiwa.
Na nataka niliseme hapa, kuwatii viongozi, hata awe mdogo kiasi gani, unamfikiria wewe mdogo, wewe humkubali, ndo kiongozi jichuni, huyo ndo kiongozi. Na viongozi hapa unaanza wale ndani ya section yako, division yako, mkuu wa taasisi, mkuu wa wizara pamoja na Mheshimiwa Rais. Wote ni viongozi wetu, tunapaswa kuwatii kwa mujibu wa maelekezo ya sheria hii. Lakini jingine, kuepuka mgongano wa maslahi. Wakati mwingine tuna interest zetu binafsi katika maeneo ambayo tunayazingatia. Kanuni hii ya utumishi, katibu mtendaji alisema atawapitisha kwenye training. Katibu mtendaji, naomba tunapofanya training hii tuisimamie vizuri sana, wafanyakazi wote waelewe ile dhana ya kuwepo kwa sheria hii na kanuni zake, na kila mmoja ajue yale ambayo ni haki na wajibu wake, kipi anatakiwa kufanya na kipi hatakiwi kufanya.